Karibu Tuzo Online.
Hivi kweli break ya kwanza nusu fainali?
Nusu fainali ni malengo ya viongozi, ila si malengo yetu kuchukua kombe la Afrika. Kama mashabiki.
Kombe tena?
Viongozi wamejiwekea target yao na sisi tuna target yetu, sababu tunajua tunachokifanya.
Wewe mnatofautiana na viongozi?
Tunatofautiana kwa sababu wao wana wajibu wao wanafanya, sisi tuna wajibu wetu, tunaenda uwanjani. Na tukiangalia timu yetu kwa tathmini, yani kiuhalisia, mzia mashindano ya kimataifa, ukaichukua timu yoyote uilete kucheza na Simba, yani kudhalilika labda na timu nyingine, ikitokea ni bahati mbaya sana. Utawahesabu UD Songo, utawahesabu Jwaneng Galaxy, lakini ukitoka kwa hesabu wao unahesabu matukio mangapi ya Simba mazuri. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanasahau na kushangaa, lakini sisi malengo yetu kama mashabiki tunaiona timu ikienda kucheza fainali. Malengo ya uongozi ni nusu fainali, sio mbaya. Na ukiangalia kwa haraka haraka, mwangalie Pep Guardiola.
Mgunda huyo.
Mgunda. Akisimama hana maneno mengi. Umemwona kocha wenzetu aitaka kuingia uwanjani? Ulimwona?
Wapi wapi bwana?
Sio mimi. Yaani ubao unasoma ngapi ngapi, kocha anataka kwenda kufanya hesabu. Umeelewa?
Unamaanisha
Lakini Mgunda anasimama tu yeye anafanya hivi. Yaani akishafanya hivi ana Shabalala, Israeli weshaelewa nini wafanye. Lakini Okra na mwenzie Moses Phiri weshaelewa nini wafanye. Lakini Kanuti na mwenzie Muzamiru Yasini weshaelewa nini wafanye. Inonga na mdogo na kakake huku wanajua nini wafanye. Hii ndio maana ya timu. Na ndio maana tunasema timu hii ni kwenye ubingwa. Hakuna swala lingine.
Bwana, mechi ya Jumapili mmejipangaje kama tawi kuhakikisha mnajitokeza kwa wingi siku ya Jumapili? Na mara nyingi mnapoenda uwanjani, mashabiki wa Tanzania kumekuwa na desturi ya kusimama kwenye matukio. Nyie mmejipangaje Jumapili mkiwa tawi jipya, mnaleta vibe gani?
Ya, kila kitu kipya kinakuja na mambo mapya. Na niseme kwamba eneo la Karume tulichelewa kufanya hili jambo kupata tawi kwa sababu mpira unapikwa hapa TFF. Hapa nje ndio unaliwa. Yaani ukitafuta vijiwe vya Tanzania vikubwa vya kuongea mpira, Karume Coffee Center ndio kijiwe kikubwa kuliko kijiwe chochote cha kuongea mpira. Lakini hakifahamiki kwa nini? Bado hatujafanya utambulisho huu. Sasa tayari tushakuja na vitu vya kujitambulisha. Mfano, tulifanya Simba Day, tukatoka hapa kwenda kutoa misaada, tukawafundisha na wenzetu wazee wa kuiga wakaiga, mwaka huu wakaiga. Sasa tunaleta tawi, tunaamini watakuja kuiga lakini hawatotufikia. Sasa tayari tawi la Karume Unstoppable litakuwa kubwa kuliko matawi yote, kwa sababu hebu angalia umate. Kuna tawi ambalo linaweza likawa na umate kama huu, yani ghafla binivu. Sasa si hawa watu tunao muda wote. Umeelewa? Kama tunao muda wote, na hii ndio maana ya Simba nguvu moja. Umeelewa? Iliwahi kufanyika takwimu kwamba kwenye mashabiki 10 Yanga wawili, Simba 8, lakini saizi usiende kwenye 10. Angalia ili lundo ili hapa lote, wakitoka mashabiki watano wa Yanga, mimi nakupa 10,000.
10,000.
Wakitoka mashabiki watano wa Yanga hapa, mimi nakupa 10,000. Umeelewa? Mmoja, umeona? Mmoja. Umeelewa? Kwa hiyo wawili, umeona? Umeona? Hamna, angalia, umeona? Hamna. Kwa ile hamna. Umeelewa? Hamna. Umeelewa bwana? Kwa hiyo katika vitu ambavyo sisi Simba tunajivunia, hao wengi kwenye vyombo vya habari, sisi wengi kwenye uhalisia. Yaani Simba ni wengi Tanzania kwenye uhalisia.
Sio kwa sababu nyie mmejiita hapa ndio maana wenyewe hawajaja.
Hapana. Hiki kijiwe sio tawi, hiki ni kijiwe cha kuongea mpira. Simba na Yanga wapo hapa, lakini sisi Simba tuko wengi eneo lolote. Umeelewa? Sasa kuelekea mechi ya Jumapili, kwanza tumepata mwongozo wa viongozi wetu. Kesho tutaelekea Muhimbili kutoa damu.
Ya, mimi ni mjumbe.
Ah, mjumbe.
Ni mjumbe ndio, ya.
Hebu tueleze vizuri mmejipangaje kwa tawi lenu ambalo mnalizindua?
Tumejipanga vizuri kwa sababu mpaka saa hizi tuna wanachama zaidi ya 50 ambao kwamba wanajitolea kwenye baadhi ya mambo. Kwa hiyo tumejipanga kikamilifu, tupo imara na mpaka tunapoongea nafikiri ndio mechi yetu ya kwanza kufanya hamasa hii. Mpaka sasa hivi kwa nafikiri mzigo ndio huu, tumeshanunua zaidi ya tiketi 100. Maana yake tupo imara kwa ajili ya kwenda kuisaidia timu yetu. Jina la tawi ni Karume Unstoppable, maana yake kwamba hatushikiki, hatuzuiliki, hatukamatiki. Kwa hiyo tumejipanga kuja kuingia mjini sasa kupitia klabu yetu ya Simba. Lengo kubwa sisi hatupokei mwanachama alimradi ni mwanachama. Tuna vigezo vyetu, mtu akikidhi tutampokea. Tawi lipo Karume nje.
Ya makao makuu ya mpira Tanzania TFF. Ukija kwa hapo ukiulizia tawi la Simba Unstoppable unatupata.
Bwana, siri ya kuwa nje ya ofisi za TFF mnataka muwafanye nini nyinyi?
Cha kwanza nafikiri kijiwe hichi ni kijiwe kikubwa sana Tanzania. Sasa tulionelea kwamba mara nyingi tunatoa maoni mengi na yanafanywa kazi na viongozi wa Yanga, wa Simba na vilabu vingine mpaka shirikisho. Kwa tumeona kwa nini tusio watu rasmi sasa. Tukitoa maoni yetu kuliko labda viongozi wetu wachukue kwenye media, tuwe tunapeleka moja kwa moja. Unavyozungumza Karume, kuna wadau wakubwa wa michezo, kuna watu wengi ambao wanapenda soka na ambao wapo tayari kusapoti timu muda wote. Na hii nguvu unaiona ya Simba nafikiri ni nguvu ya mashabiki. Kuna mwanachama wetu mmoja Karume Unstoppable anaitwa Idi. Nafikiri alishangilia goli la Jenerali Moses Phiri.
Kumbe yule anatoka hapa.
Anatoka hapa ndio, yupo sokoni hapa yupo, lakini yupo sokoni hapo.
Yuko wapi yule?
Pia ni mojawapo ya wanachama wetu. Na nafikiri atakuwepo kesho kutwa Sudani pale kwenye mechi ya Al Hilal dhidi ya wale wenzetu.
Anaenda Sudani?
Anaenda Sudani ndio, anaenda Sudani.
Kuna nini kinachowapeleka kule? Mbona kama mmewakamia sana? Si mna mechi huku nyinyi?
Inategemea na ukubwa wa timu. Nafikiri wenzetu walipokea wageni zaidi ya miaka 5, lakini bahati hiyo ya kuonekana hata na shabiki wa timu pinzani kutoka nje ya Tanzania hawajaonekana. Walicheza mpaka na Gor Mahia ya Kenya, lakini hawajaonekana. Sasa ukubwa wa ile jezi ya Simba Afrika, rais anaona ile jezi kapagawa, ikabidi amuite kijana, kijana enda kale vizuri. Huo ndio ukubwa wa Simba huo.
Oh, Al Hilal ndo amemchukua yule bwana.
Rais wa klabu ya Al Hilal ndo amemwalika, amemuita kule na kamwagiza Babla akisha kwamba jamaa anafanyaje, anafika pale.
Eh bwana.
Ndio.
Wengine sio mna namna yenu na TFF, wanasema TFF kama ya Simba hivi, na nyinyi mpo hapa, ofisi zipo hapo. Hakuna namna mnataka mwe mnawatekenya tekenya huko.
Hayo ni maneno ya mkosaji. Wakati tunamsajili Chama, wao walimsajili nani? Tunamsajili Augustine Okra, walimsajili nani? Tuna Sako, angalia wao. Unamsajili Tuisila Kisinda, unamsajili Morrison, unamsajili Moloko, halafu unataka uende makundi. Makundi unaendaje? Labda tuwaambie kitu kimoja kwamba kwenye mashindano haya hakuna msaada. Hakuna msaada. Sajili wachezaji wazuri, utafanya vizuri. Leo hii hivi kuna timu gani ambayo imeogopi Phiri? Kuna timu gani ambayo imeogopi Chama? Kuna timu gani ambayo haimjui Sako Afrika nzima? Bado una kocha Pep Guardiola. Yani wao
Ambaye hamtaki kumpa mkataba huyo.
nafikiri mpaka saa hizi hatua ya kwanza twende nusu.
Si bado mnatafuta kocha mkuu?
Yaani mkataba wake ni nusu, na yule bwana baada ya mechi 7 anaruhusu goli moja. Asajiulize kwamba hapa mpaka nusu kuna mechi ngapi, na ajiulize kwamba hilo goli atafunga kwenye hatua gani. Kwa hiyo kwamba mkataba wa Mgunda nafikiri mpaka nusu. Tukifika nusu ndo mkataba wake ulivyo. Na kwa sasa hivi watu wengi hawezi kuelewa nini kinafanyika. Lakini labda tuambieni kwamba lile jina la Pep Guardiola halijakuja hivi hivi. Angalia alivyochukua Simba, halafu angalia Simba sasa hivi. Yaani Simba hii ndio unamweka Yanga hapa. Kwenye mashindano ya kimataifa anapigwa 9 kwenye mechi moja.
Hii
Yaani Simba hii ya Mgunda hii, ukimleta Yanga hapa amekula chache 9.
mnao tarehe 23
Nafikiri tuombe hata ya ligi tuna kocha Mgunda Pep Guardiola, nafikiri kila mtu anajua uwezo wa Mgunda.
au mpaka yaitwa ya kimataifa.
Tuna Augustine Okra, na uzuri mechi hii ni mechi ambayo inachezwa muda mzuri. Sasa cha kuambia ndugu zetu Yanga Afrika wajipange, maana mpaka hapo itakuwa kwenye mashindano ya kimataifa hawapo. Kwa kile kioo cha Al Hilal watakuwa nacho bado, na sisi ile shangwe ya group stage kwenye zile B2 tutakuwa nayo. Maana yake wakija na kiwewe kile tutapiga kwenye mshono, tunasonga mbele. Msimu huu yani break ya kwanza nusu finali.
Taka kujua ukubwa wa Simba, tuliona tiketi zinagaiwa bure, si hatugai bure. Si tiketi zinauzwa. Na ule uwanja ni kuhakikishie hakuna sehemu ambayo itabaki Jumapili. Kama hujanunua tiketi, nunua mapema. Mimi mwenyewe nishawanunulia watu karibuni tiketi ngapi, na wengine wameniagiza hizi.
Sasa hiyo si ndio kugawa bure huku yanunulia.
Sijawanunulia kwamba kuwanunulia, na wanunulia wananipelekea, wananipa hela zangu. Wako mbali na shughuli zao. Unajua watu wa Simba wengi wafanya kazi, sio wazurulaji. Yanga wengi panyarodi ujue. Sijui unaelewa hiyo. Sasa Simba wengi wafanya kazi, kwa hiyo wapo kwenye majukumu. Umeelewa? Sasa tunahitaji kusaidiana, na kwa sababu nguvu moja, lazima niwakatie tiketi, niwapelekee. Tukutane kwa Mkapa Di Agosto.
Atoke. Eh bwana, mimi nikupe nafasi ya mwisho ya kuongea na mashabiki wa Simba ukiwa unaangalia huku mbele.
Atoki. Eh bwana, mashabiki wa Simba wote ambao mnaniangalia Tanzania na duniani kote, Mimi naitwa Fikiri Kitego, alimaarufu kutokea Karume, ni wakili msomi. Jina alijaja kwa bahati mbaya kwa sababu ya kuudwadwavua mpira. Sasa niwaambie tu, nawaomba twende kwenye uwanja wa Mkapa. Ujumbe kwa wachezaji pia bila kuwasahau, mechi hii ni ngumu, tushawahi kufanya makosa, tunaomba makosa asijirudie. Sisi tunarudi upya, na sisi mwaka huu ni fainali, sio nusu fainali. E bwana, karibia, naitwa Manzoki.